Mapema asubuhi ya leo katika mtaa wa Mgaranjabo nje kidogo ya manispaa ya Musoma hapa mkoani Mara umeibuka na taharuki kubwa ya mtoto ambaye inasemekana alikuwa mzima lakini ghafla alifariki, na wakati wakiwa njiani kuja katika manispaa ya Musoma watoto wao kuja kumuona bibi yao ambayo inasemekana ni mgonjwa, mmoja akageuka kuwa jiwe. Na kama unavyoona katika eneo hili hapa sasa hivi ni mstari, kuna mstari huko hapa, watu kutoka maeneo mbalimbali ya manispaa Musoma wako hapa wanaingia kutazama huyo mtoto ambaye inasemekana amegeuka kuwa jiwe. Tumeongea na ndugu pamoja na mama mzazi wa mtoto huyo.
Nimefika hapa Musoma nikawa nimepokelewa na wifi yangu. Nilipopokelewa na wifi yangu, tumekuja tumefika hayo maeneo ya hapo hivi, si mbali sana na hapa nyumbani. Nikahisi uzito unakuwa chini, nikawa nimemwambia wifi yangu, wifi yangu, mbona mtoto uzito unarudi chini? Basi wifi yangu akawa amemwangalia akasemaje, amekakamaa tu. Tumefika hapa nyumbani, nikawa nimemshusha yule mtoto. Hasa nilivyomshusha yule mtoto akiwa anampokea, ndo ghafla akawa amenywea, akawa amempeleka chumbani kwa mama. Amefikisha chumbani kwa mama, mama anamfunua ndo anakuta ni jiwe.
Hatua kama familia tulio nayo, tunaona tuchukue mama wa marehemu na mtoto wake mwingine mmoja aliyebaki na hilo jiwe, turudi Bariadi kwa ajili ya kupata taarifa zaidi.
Ili tukio katika umri wangu na katika maisha yangu yote sijawahi kuliona. Huwa nasikia matukio mikoani, hasa kwa kuangalia vyombo vya habari. Kwangu mimi na kwetu mtaani hapa ni jipya, halijawahi kutokea. Kwa hiyo ni la kushangaza.
Hili linaweza likawa ni tukio la kwanza kutokea katika manispaa hii ya Musoma, lakini pia ndugu hawaelewi nini chanzo, ingawa kwa sasa wanasema lazima warudi kule ambapo binti huyu alikuwa akiishi na watoto wake ili kujua chanzo ni nini. Augustine Mgendi, AzamNews, Mara.
Azam TV, burudani kwa wote.